Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wanafunzi wa shule ya sekondari ya wasichana ya Ilala Islamic Girls iliyopo Ilala jijini Dar es Salaam wameonyesha hofu ya kuathirika kimasomo kutokana na bweni na vitu vyao kuungua moto ulioanza jana majira ya saa 4 usiku. Wakiongea na Kurasa kwa nyakati tofauti, wanafunzi na mzazi mmoja wa shule hiyo wameonyesha hofu kuwa tukio hilo la moto ni hujuma kutokana na hapo awali kuwepo kwa tishio la kutaka kuichoma moto shule hiyo. Akiongea kwa sharti la kutotajwa jina lake wala kuonyesha sura yake, mmoja wa walimu wa shule hiyo amesema kwamba moto huo unakadiriwa kusababisha hasara ya zaidi ya shilingi milioni 15 kutokana na kuteketeza kabisa vitu mbalimbali vya wanafunzi hao wa kike wanaokadiriwa kufikia kuzidi zaidi ya 100 ambao walikimbia na kuviacha vitu hivyo mara baada ya kutokea moto huo.
Walimu waliambiwa tangia mwanzo, siku ya kwanza walifumwa wakiwa katika ukuta wa nyuma ya shule, wakampiga mlinzi, wakaambiwa kwamba siku yoyote na muda wote watakuja kuiunguza shule. Yule mlinzi akapelekwa hospitali, akaja akasema huku, tukatangaziwa wanafunzi wote. Tukaambiwa kwamba tulale na ndoo za maji na michanga, tukawa tunalala nazo kipindi muda mrefu tu ukapita, tukaacha kuweka vile, tuliacha kuweka vile. Jana tulikuwa tukijisomea katika mwanafunzi akasema kwamba domu la fomu lishaanza kuungua.
Kwa kweli mimi nilivyosikia moto nikachukua vitu, nilikuwa na begi, nikachukua begi langu na mashafu, nikawa nimeenda nimeruka ukuta, nikaondoka. Huku watu wakawa wanang'ang'ania kuvunja geti, wakalivunja, watu wakapata nafasi ya kuondoka.
Yuko wapi? Wala yani watoto walikuwa kwenye hali ngumu sana. Watoto wengine wamezimia, wamehifadhiwa pale madrasa kwa Mwalimu Isa. Najaribu kuita majina ya watoto wangu, hakuna mtoto anayepokea. Baba watoto wangu akanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia niko hapa. Akanambia naomba njoo, mimi niko pala fulani, mtoto nimempata yuko salama. Nikaanza kumwambia wa kwetu tumempata, lakini wa dada yangu je? Akanambia Nadia sijamuona wala sijui yuko wapi. Nilichanganyikiwa kwa kuwa sijui Nadia yuko wapi.
Tuendelee na Kurasa. Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Tanzania NEC leo imekabidhi mashine 5,000 kwa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA ambazo zitatumika sasa kuandikisha wananchi katika zoezi la vitambulisho vya taifa. Mashine hizo hapo awali zilikuwa zikitumiwa na Tume ya Uchaguzi kuandikisha wananchi katika daftari la kudumu la wapiga kura, na hivyo zitawasaidia wananchi wanaokwenda kujiandikisha kwa ajili ya kupata vitambulisho vya taifa, tofauti na mashine zilizokuwa zikitumika awali na NIDA.
Kwa sababu ukiangalia vifaa ambavyo vinatumika havina tofauti kubwa na vile ambavyo sisi tunavitumia. Kwa mfano huku kuna kamera na kule kuna kamera, kuna laptop, kuna laptop, kuna fingerprints, kuna fingerprint scanner, kuna Wacom. Isipokuwa sisi tutakuwa na software yetu ya usajili wa vitambulisho ambayo tutaiongezea, ambayo tayari watumishi wetu wa mamlaka wameshaitengeneza, kwa hiyo tutaiongezea huku.
Makabidhiano haya ni maelekezo ya serikali kwamba baada ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa maana NEC kukamilisha zoezi la uboreshaji, tulikuwa tumeelekezwa kwamba sababu hela iliyotumika ni ya serikali na hizi mashine zinazoenda kutumika na wenzetu almost zitafanya kazi sawa na ile tuliyokwisha ifanya sisi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Serikali katika wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam imewataka wafanyabiashara wa simu wasiwalaghai wananchi kwa kutoa punguzo ya bei ya simu zao ambazo wanajua kwamba simu hizo hazina ubora kwa matumizi ya wananchi. Mkuu wa wilaya ya Ilala Bwana Raymond Mushi amesema hayo wakati alipokuwa akifungua uwekezaji mpya wa duka la simu la kampuni ya Huawei, huku akiongeza kwamba mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA imeshatoa elimu kwa wananchi juu ya simu feki, hivyo hategemei kuona bado wananchi wananunua simu feki.
Sasa tunataka wakija Dar es Salaam kwenye majengo ya kibiashara kama haya wapate bidhaa ambazo ni original, original kwa maana zilizo sahihi na kwa bei ambayo ni nafuu kabisa kwa shughuli hizo. Kwa wenzetu wa Huawei nawapongeza sana kwa kazi mnayoifanya. Sisi kama serikali tunawaunga mkono na tunategemea mtalipa kodi zenu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.